Miongoni mwa tutakayokuwa nayo mchana huu ni wapatanishi wa Marekani na mataifa ya Kiarabu wapiga hatua kubwa kuelekea kupatikana kwa makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hamas, wakati leo wakikutana mjini Doha kukamilisha hatua hiyo. Rais Joe Biden wa Marekani aisifu sera yake ya nje akisema ameiacha Marekani mahala salama, na wasiwasi wazidi kuongezeka miongoni mwa wakazi wa Goma kutokana na kuongezeka kwa mashambulizi ya kijeshi kati ya waasi wa M23 na jeshi la Kongo. Kanasi na mchana huu msikilizaji, tunaanza kwa kuangazia mzozo wa huko Mashariki ya Kati. Duru ya mwisho ya mazungumzo ya kusitisha vita vya Gaza inaanza hii leo Jumanne nchini Qatar, huku rais wa Marekani Joe Biden akisisitiza juu ya kufikiwa kwa makubaliano hayo. Wakati huo huo, mashambulizi yanaendelea katika ukanda wa Gaza. Mengi zaidi ni kutoka kwa Zainab Aziz.
Kuhusu duru hiyo ya mwisho ya mazungumzo inayolenga kuvimaliza vita katika ukanda wa Gaza kati ya Israel na Hamas baada ya vita hivyo kuendelea kwa zaidi ya miezi 15, Qatar imesema lengo la mkutano wa leo Jumanne ni kukamilisha vipengee vilivyosalia kabla ya kukamilisha mpango huo wa amani. Wakuu wa mashirika ya kijasusi ya Israel, wajumbe wa Mashariki ya Kati, wawakilishi wa utawala wa sasa wa Marekani na wale wa utawala ujao na waziri mkuu wa Qatar wapo kwenye mkutano huo wa leo. Baadaye wapatanishi wanatarajiwa kukutana pembeni na maafisa wa Hamas. Waziri wa mambo ya nje wa Israel Gideon Saar amethibitisha kwamba mafanikio makubwa yamepatikana katika mazungumzo yanayoendelea ya kusitisha mapigano ya Gaza kati ya Israel na Hamas yanayofanyika katika mji mkuu wa Qatar, Doha. Rais wa Marekani Joe Biden amesema makubaliano ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza na kuachiliwa kwa mateka yanakaribia kukamilika.
The hostages and their families deserve to be reunited.
Waliotekwa wanastahili kuungana tena na familia zao. Kwa hivyo tunajitahidi ili makubaliano yapatikane. Makubaliano tuliyoyapendekeza yanahusu kuwakomboa mateka, kusimamisha mapigano, kuhakikisha usalama wa Israel na kuruhusu kuongezwa misaada kwa Wapalestina ambao wameteseka vibaya katika vita hivi.
Who suffered terribly in this war.
Wakati huo huo, watu wapatao 18 wameuawa katika mashambulizi ya Israel ya usiku wa kuamkia leo katika ukanda wa Gaza. Miongoni mwa waliouawa ni wanawake sita na watoto wanne. Taarifa hiyo ni kwa mujibu wa maafisa wa afya wa Gaza. Maeneo ya Deir al-Balah na Khan Yunis ndiyo yaliyoshambuliwa. Israel imesema katika vita vyake inawalenga wapiganaji pekee na imewalaumu wapiganaji hao kwa kujificha miongoni mwa raia katika maeneo au kambi za kuwahifadhi raia. Na nchi mbalimbali zitashiriki kuanzia hapo kesho Jumatano katika mkutano wa kimataifa unaolenga kutafuta suluhu juu ya kuanzishwa nchi mbili za Israel na Palestina. Wizara ya mambo ya nje ya Norway imesema mataifa kadhaa yatapeleka wajumbe wao nchini humo kushiriki katika kutafuta njia za kuumaliza mzozo huo. Waziri mkuu wa mamlaka ya Palestina Mohamed Mustafa, mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA Philippe Lazzarini na mjumbe wa Umoja wa Mataifa wa Mashariki ya Kati Tor Wennesland ni miongoni mwa wajumbe watakaohudhuria mkutano huo. Mkutano huo utakuwa ni watatu wa muungano wa kimataifa wa utekelezaji wa suluhu ya nchi mbili ambao kuundwa kwake kulitangazwa mwezi Septemba kandoni mwa mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York.
Namna tukisalia katika eneo hilo la Mashariki ya Kati, rais wa Lebanon Joseph Aoun amemteua Nawaf Salam, jaji kiongozi katika mahakama ya kimataifa ya haki ya mjini The Hague, kama waziri mkuu mpya kufuatia mashauriano na wabunge ili kuunda serikali itakayoondoa taifa hilo lililokumbwa na vita katika mgogoro wa muda mrefu wa kiuchumi. Zaidi ni kutoka kwa Saumu Njama.
Taarifa kutoka kwa ofisi ya rais imesema kwamba wabunge wengi wa Lebanon walimuidhinisha Salam aliyeteuliwa jana na Rais Aoun kuunda serikali.
Kulingana na hesabu ya vyombo vya habari vya Lebanon, wabunge 84 walimuunga mkono Salam, huku 9 wakimpendekeza waziri mkuu wa muda Najib Mikati kusalia katika nafasi hiyo na 35 wakikataa kuunga mkono mgombea yoyote. Akizungumza na waandishi wa habari Jumatatu jioni, Rais Aoun alisema anatumai hatua ya kuunda serikali itakuwa shwari na haraka iwezekanavyo. Lakini Firas Hamdan, mmoja wa takriban wabunge 12 waliochaguliwa baada ya maandamano makubwa dhidi ya serikali mnamo mwaka 2019, amesema uteuzi wa Salam ulikuwa mpango wa kisiasa wa Lebanon usio na mwingiliano wowote wa kigeni. Wafuasi wa waziri mkuu wa muda mrefu Najib Mikati wanamwona jaji na balozi huyo wa zamani kama mtu asiye na upendeleo anayeweza kufanya mageuzi yanayohitajika sana. Lakini wakosoaji wa Mikati wanamuona kama nembo ya mfumo wa siasa za kibaraka ambao pia ulijumuisha Hizbullah na kuiongoza nchi kuelekea kuporomoka kifedha. Waziri mkuu mpya atakabiliwa na changamoto kubwa, ikiwa ni pamoja na kutekeleza mageuzi ya kuridhisha wafadhili wa kimataifa ili kuiondoa nchi hiyo katika mdororo mbaya zaidi wa kifedha katika historia yake. Pia atakabiliwa na jukumu kubwa la kujenga upya maeneo ya Lebanon yaliyoharibiwa katika vita vya Israel na Hizbullah pamoja na kutekeleza makubaliano ya kusitisha mapigano. Mbunge George Adwan wa Lebanese Forces, chama kikuu cha Kikristo, alisema baada ya kumuidhinisha Salam kwamba ni wakati wa Hizbullah kuzingatia kujiunga na siasa, akihoji kwamba enzi ya silaha imekwisha. Raia wa Lebanon wameonyesha kuridhishwa na uidhinishwaji huu, na kama anavyoeleza Samar Haidar.
رئيس حكومة سيد نواف لا كثير
Waziri Mkuu Nawaf ni jaji wa mahakama, ni mjuzi sana na ni mzuri sana, anaweza kuendesha nchi na anaweza kuunda serikali Mungu akipenda. Na chini ya serikali hii nchi itasonga mbele na mambo yatatulia, na Mungu akipenda ataiendesha nchi vizuri.
بس لا منيح كثير وإن شاء الله بمشي البلد.
Chanzo karibu na kundi la Hizbullah kiliambia shirika la habari la AFP kabla ya mashauriano ya Jumatatu kwamba kundi hilo na mshirika wake vuguvugu la Amal walimuunga mkono Mikati. Kwa mujibu wa katiba ya Lebanon, rais humteua waziri mkuu baada ya mazungumzo na vyama vyote vya siasa na wabunge huru bungeni. Kwa makubaliano, huchagua mgombea aliye na kura nyingi wakati wa mashauriano haya. Hata hivyo, kuteuliwa kwa waziri mkuu hakuhakikishi kuwa serikali mpya itaundwa mara moja. Mchakato huo hapo awali umechukua wiki au hata miezi kutokana na mgawanyiko mkubwa wa kisiasa na ushindani.
Na tukiondoka kwenye eneo hilo, huko nchini Marekani, Rais Joe Biden ameisifu sera yake ya nje akisema ameliacha taifa hilo mahala salama. Katika hotuba yake kwa taifa jana Jumatatu iliyoangazia zaidi sera yake ya nje, alisema nchi hiyo iko katika hali thabiti ya kiuchumi kutokana na uongozi wake na kwamba rais ajaye Donald Trump atarithi taifa imara kabisa. Zaidi anatuarifu Saumu Mwasimba.
Rais Joe Biden amehutubia taifa wakati rais mteule Donald Trump akiwa anajiandaa kuapishwa madarakani Januari 20. Na katika hotuba yake Biden amesifia sera zake za nje kwa kusema kwamba Marekani hivi sasa ni salama na rais ajaye atakabidhiwa nchi ikiwa imara na yenye kuaminika zaidi kuliko ilivyokuwa miaka 4 iliyopita.
My administration is leaving the next administration with a very strong hand to play.
Ni wazi kwamba utawala wangu unaikabidhi nchi kwa utawala ujao ikiwa imara, na tunawaachia Marekani ikiwa na marafiki zaidi na washirika imara ambao maadui zao ni dhaifu na wanaokabiliwa na shinikizo.
We're leaving them in America, more friends, stronger alliances. Whose adversaries are weaker and under pressure. And America that once again is leading. Uniting country, setting the agenda.
Marekani ambayo kwa mara nyingine inaongoza, inayaleta pamoja mataifa na kuweka ajenda pamoja na kuwashawishi wengine kuwa nyuma ya mipango na mitazamo yetu.
America that once again is leading. Uniting country, setting the agenda, bringing others together behind our plans and vision.
Rais huyo anayemaliza muda wake madarakani ameusifu utawala wake kwa kazi iliyoufanya katika kuitanua jumuiya ya kijeshi ya NATO pamoja na kuwakusanya washirika wake kuisaidia Ukraine kwa msaada wa kijeshi na kupambana na Urusi, lakini pia kuiimarisha Marekani kiviwanda na kuwa katika nafasi nzuri ya kushindana na China. Amejisifia kwamba kutokana na uongozi wake hivi sasa Marekani inapata mafanikio katika ushindani wa kilimwengu ikilinganishwa na miaka 4 iliyopita, huku akidai kwamba nchi hiyo haikuingia vitani kufanikisha yote hayo. Na juu ya hilo amezungumzia pia kuhusu vita vya Mashariki ya Kati.
On the war between Israel and Hamas, we're on the brink proposal that I laid out in detail months ago, finally coming to fruition.
Kuhusu vita kati ya Israel na Hamas, tuko ukingoni hatimaye kufikia makubaliano yanayohusiana na pendekezo tulilolitoa miezi kadhaa iliyopita.
I have learned many years of public service, to many years of public service, never, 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 ever give up.
Nimejifunza kwa miaka mingi niliyotumikia umma kutokata tamaa kabisa.
Rais Joe Biden kutoka chama cha Democratic ambaye ameiongoza Marekani kwa muhula mmoja tu aliingia madarakani wakati ulimwengu ukishuhudia janga kubwa kabisa ambalo halijawahi kutokea katika kipindi cha karne moja, na mipango yake ya kurekebisha mahusiano na washirika wa Marekani ilisababishwa na mahusiano mabaya iliyokuwepo kwa miaka 4 ya uongozi wa Donald Trump aliyeingia kwa sera yake ya kutanguliza Marekani kwanza. Biden pia alikuwa na kipindi kigumu kilichoshuhudia mparaganyiko katika mpango wake wa kuondoka Afghanistan, vita vya Urusi nchini Ukraine na mashambulizi ya Hamas Oktoba 7 dhidi ya Israel yaliyozusha vita vikubwa Mashariki ya Kati.
DW tunavuma kwa kishindo.
Tunavuma kwa kishindo, msikilizaji. Kama ndio wajiunga nasi, ni matangazo ya mchana kupitia idhaa ya Kiswahili ya DW. Ninakukumbusha tu kwamba tunasikika pia moja kwa moja kupitia kwenye ukurasa wetu wa Facebook na YouTube, fungua DW Kiswahili. Tukirejea kwenye uchambuzi, waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius amewasili mjini Kiev, Ukraine, kwa ajili ya mazungumzo na viongozi wa nchi hiyo kuhusu utoaji wa misaada zaidi na kutathmini hali ya kijeshi, wiki moja kabla ya kuapishwa kwa rais mteule wa Marekani Donald Trump. Mengi zaidi kuhusu mzozo kati ya Ukraine na Urusi anaarifu Grace Kabogo.
Pistorius ambaye amewasili leo asubuhi mjini Kiev amesema kupitia ziara yake hiyo ni muhimu kuonyesha kuwa wanaendelea kuiunga mkono Ukraine kikamilifu. Kulingana na shirika la habari la Ujerumani DPA, Pistorius atafanya mikutano itakayoangazia suala la kuendeleza ushirikiano na misaada katika sekta ya ulinzi ya Ukraine. Akizungumza baada ya kuwasili Kiev, Pistorius amesema ni ishara kwamba Ujerumani kama nchi kubwa zaidi katika jumuiya ya kujihami ya NATO barani Ulaya inasimama na Ukraine. Sio peke yake bali na kundi la mataifa matano na washirika wengine wengi. Ziara ya Pistorius inafanyika siku moja baada ya jana Jumatatu kuizuru Warsaw ambako alikutana na mawaziri wenzake wa Poland, Ufaransa, Uingereza na Italia ambao walijadiliana kuhusu upelekaji wa silaha kwa Ukraine. Akiwa Poland, Pistorius amesema kama pesa zipo, kama uwezo wa kuzalisha silaha upo, basi Ukraine yenyewe itaharakisha kuwapa wanajeshi wake nyenzo na silaha.
Mit den Erfahrungen aus der Ukraine weiterentwickelt.
Pamoja na upelekaji wa vifaa, kuimarisha sekta ya ulinzi ya Ukraine ni kigezo muhimu ambacho tunakizingatia. Lazima tukiimarishe kwa kufadhili miradi ya manunuzi ya Ukraine, na hilo ni jambo muhimu sana.
Beschaffungsvorhaben stärken. Und das ist, glaube ich, ein ganz wichtiger Schritt.
Aidha, wiki iliyopita Pistorius alikutana na waziri mwenzake wa Ukraine katika mkutano wa kundi la mataifa linaloiunga mkono Ukraine kwenye kambi ya jeshi la Marekani ya Ramstein iliyoko nchini Ujerumani. Sera ya Marekani kuelekea Ukraine inatarajiwa kubadilika kwa kiasi kikubwa chini ya utawala wa Trump. Ukraine ina wasiwasi kuwa Trump ataishinikiza nchi hiyo kufikia makubaliano na Urusi, na kabla ya kuapishwa kwake, maafisa wa Ukraine tayari wamekuwa wakizidisha mawasiliano na wenzao wa Ulaya. Ujerumani imekuwa nchi ya pili ambayo inatoa misaada ya kijeshi kwa Ukraine baada ya Marekani katika vita vyake dhidi ya Urusi, lakini kumekuwapo na mijadala ya mara kwa mara ndani ya Ujerumani kuhusu kiwango cha misaada hiyo. Wakati huo huo, jeshi la anga la Ukraine limesema limezidungua droni 58 kati ya 80 zilizorushwa na Urusi kwenye maeneo 11 ya Ukraine usiku wa kuamkia leo. Taarifa iliyotolewa leo na jeshi la anga imeeleza kuwa droni 21 zilitoweka kwenye rada kutokana na mifumo ya kielektroniki inayotumiwa na Ukraine kuzielekeza. Kulingana na jeshi hilo, Urusi pia imeishambulia Ukraine kwa makombora matano yaliyotengenezwa na Marekani aina ya ATACMS.
Hapa nchini Ujerumani, serikali ya mseto ya kansela Olaf Scholz imeporomoka na maoni ya wapiga kura si mazuri hata kidogo kwake. Lakini kwenye mkutano mkuu wa chama chake cha SPD mwishoni mwa wiki iliyopita, mwanasiasa huyo aliweka wazi kwamba hataacha kupambana, kama unavyosema uchambuzi huu wa Sabine Kinkatz na unaosomwa studioni na Mohamed Khelef.
Sehemu kubwa ya wajumbe 600 mkutano mkuu wa chama hicho kinachofuata siasa za mrengo wa kushoto kati mnamo siku ya Jumamosi walimthibitisha Kansela Scholz kwa mgombea wao kwa uchaguzi wa bunge unaofanyika mwezi ujao katika mkutano uliofanyika mjini Berlin. Mseto wa SPD, walinda mazingira wa kijani na waliberali mamboleo wa Free Democrats FDP ulishindwa vibaya mwishoni mwa mwaka 2024, hali iliyofuatiwa na kura ya kutokuwa na imani bungeni iliyopelekea uchaguzi wa mapema uliopangwa kufanyika Februari 23. Hivi sasa, kwa mujibu wa utafiti wa maoni ya wapiga kura ulioandaliwa na kituo cha utangazaji cha ARD, asilimia 77 ya Wajerumani hawaridhishwi na uongozi wa Scholz, na kwa wiki kadhaa SPD ilikuwa inajadili endapo wamchague mmoja wa wanachama wao mashuhuri kuongoza kampeni. Scholz, mwanasiasa mwenye umri wa miaka 66, anapenda kujionyesha kuwa mtu anayejiamini, anayekwepa kutegemea utafiti wa maoni ya wapiga kura. Inavyoonekana hakukereka sana na wasiwasi wa wenzake. Endapo SPD itapoteza uchaguzi wa bunge wa Februari 23 kama utafiti wa maoni ya wapiga kura unavyoonyesha, muda wa miaka 3 aliyokaa madarakani Scholz utakuwa ndio mfupi zaidi kwenye historia ya Jamhuri ya Shirikisho la Ujerumani. Kwa sasa SPD ina chini ya nusu ya uungaji mkono kwenye maoni ya wapiga kura walioonyesha kuupendelea muungano wa vyama ndugu vya CDU CSU, lakini kuna mengi yanayoweza kutokeza baina ya sasa na hapo Februari 23 kama wanachama wa SPD wanavyopenda kujipumbaza. Scholz aliwaambia mkutano huo mkuu, na hapa namnukuu: "Ni kipindi muhimu kweli kweli, muda ambapo mambo makubwa yanatokea. Haya ni mambo ambayo hakuna aliyewahi kudhani yangelitokea miaka michache tu iliyopita, ama pengine hata miezi au wiki chache zilizopita." Mwisho wa kumnukuu. Miongoni mwa mambo hayo anayokusudia Scholz ni la Trump kurejea kwenye ikulu ya White House nchini Marekani. Ifikapo Januari 20, bilionea huyo wa Kimarekani ataapishwa wakati tayari akiwa ameshaanza kuzusha tafrani ulimwenguni pale alipotoa madai ya kuzitoa Greenland, Canada na mfereji wa Panama. Pia alitoa madai makubwa akitaka kila mwanachama wa muungano wa kijeshi wa NATO achangie asilimia 5 ya mapato yao ya kiuchumi kwenye ulinzi, katika wakati ambapo ni theluthi mbili tu ya wanachama hao wanaoweza kutimiza asilimia 2 waliopangiwa kwa sasa. Sarakasi za Trump zinaweza kumpa Scholz fursa kwenye kampeni za uchaguzi. Kwenye mkutano mkuu wa chama aliyakataa tena madai ya Trump akisema, na hapa namnukuu, "Kanuni ya kutoingilia mipaka inayohusu kila nchi, ama iwe mashariki au magharibi yetu. Kila dola lazima iheshimu kanuni hii. Hakuna nchi ambayo ni uwani kwa mwingine. Hakuna nchi ndogo inayopaswa kumhofia jirani yake mkubwa. Hiki kiko kwenye kiini cha kile tunachokiita maadili ya kimagharibi, maadili yetu." Mwisho wa kumnukuu. Kwa wengine, hotuba hii ilikuwa ni ukumbusho wa mwaka 2003 pale kansela Gerhard Schröder kupitia chama cha SPD alipopingana na uamuzi wa Rais George Bush wa Marekani kuivamia Iraq. Upinzani huo wa Schröder ulimpatia uungaji mkono wa kutosha uliomletea ushindi wa kushangaza kwenye uchaguzi wa Bundestag. Wanachama wa SPD wanajua kuwa masuala ya kimataifa yanaweza kuwa magumu zaidi baada ya Trump kuapishwa, na hilo linaweza kumbeba Scholz.